Sabri Zamil Almendhry.
Hakuna maneno mengi, unajua mpaka nikae chini mfikirie, nijirudi nafsi yangu. Haya bwana, kaa ufikirie. Baada ya siku mbili tatu, ha bwana, umeamuaje? Bado. Aha. Haya, mwezi wasemaje bwana, ushanisamee bwana? Bado nafikiria. Wajua huyu wa kuambiwa nini? Msamaha wako ufanye kitoweo, kisha tafuta sima uchoche ule, wende huko kajitupe baharini kule. Hana maana mtu huyu, na wala sio kuwa Allah hatukusamehe kwa kuwa huyu hakukusamehe. Huu mwehu tuachana naye. Wewe maadamu umekiri kosa lako na ushaomba msamaha, Allah yajua kuwa umeomba msamaha. Kwa haya bwana, nakuja kusalimia, asalamu alaykum, sitaki salamu yako, nenda kamsalimia hivyo, asalamu alaykum bwana, sitaki salamu yako wewe, mwache afure, wewe cheka. Huyu atakufa mapema na sukari na pressure huyo. Kuna watu wana roho chafu, kuna watu hufa kwa maradhi kama haya, wana roho korosho shekhe, korosho, yani unajua korosho vile imepinda vile, basi namna ile, roho chafu kabisa. Watu kama wako wengi tu, wako mu ambao hawasamehe ndugu zao kwa makosa. Ukiangalia makosa yenyewe, basi makosa yenyewe hata si kumfanya mtu akawa namna hiyo, lakini kuna watu gulubuhum wasikha, zile nyoyo zile chafu, yani mtu hawezi kusamehe kabisa. Utafikiri yani ni ngamia, sio? Unajua kuna wanyama hawasahau, kimkosea yuwakuwekea tu, kuna siku atakuja kupata yuwakuua huyo, ndovu, ngamia. Sasa kuna watu wana tabia kama hizi, tabia za wanyama, si tabia za binadamu. Binadamu bwana, mwenzako ankuja akwambia mmekukosea kweli, nisamehe basi. Ashakusamehe bwana, yashaisha. Hata kama una dhiki katika moyo wako, lakini maadamu amekuja namna hiyo, basi shakusamehe. Kuwa wewe mbora, ili na wewe Allah amiliane na wewe kama unavyoamiliana na ndugu zako, na yeye pia akusamehe subhanahu wa ta'ala. La tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Qala ash-shaykh yadhharu atharu silati ar-rahim bilbarakati fil mali wal umr, hudhihiri baraka ya kuunganisha kizazi katika mali yako na umri wako ule unaoishi. Ukiunganisha kizazi utaiona baraka katika mali yako na katika umri wako. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yoyote anayependa kukunjuliwa katika riziki yake. Na hapa si lazima uwe tajiri, Allah subhanahu wa ta'ala atakukunjulia, hupati tabu katika riziki yako, hutopata tabu. Wayunsa lahu fi atharihi, ay yuakhkhar lahu fi ajalihi, na apewe umri mrefu, pewe umri mrefu. Na wanaovyuoni wengine wanasema abarikiwe katika umri wake, na hakuna tatizo, akapewa umri mrefu na akapewa baraka katika ule umri, umri mrefu ulio na baraka. Mtu aweza kuuliza, lakini si ishaandikwa atakufa lini? Huu wanavyoeleza wanaovyuoni, umri huandikwa umri mara mbili. Akiunganisha kizazi tutampa huu, asipounganisha atapata huu. Kisha Allah yuwajua kuwa huyu atakuja kuunganisha kizazi ili aishi umri huu. Akaunganisha kizazi, ile sababu ikapatikana, akapewa umri mrefu, kaishi umri mrefu ulio na baraka. Kwa hiyo anayependa kukunjuliwa katika riziki yake, kuna watu kila biashara wanaofanya ifaulu, akifanya hivi miss, akifanya vile miss, akifanya hivi hamna kitu, afu huyo ana hasira kila wakati. Aweza kuwa biashara yake ndogo hivi, lakini mjeuri huyo, wewe hujaona ujeuri, auza kashata tu, auza kashata inakaa wachungu, ana maneno. Lakini we ngoja ukosee kidogo hapo, sikia maneno, kata kata kizazi, huyo hasikizani na mtu yoyote katika familia, huyu hasikizani na yule, hasikizani na yule, hasikizani na Mpaka siku akija kipata mtu rafiki yake, wale watu yule jamaa sikiza naye vipi? Kuna watu wako namna hiyo. Yaani mpaka mtu akikuona wazungumza naye akuuliza, yule jamaa wewe wakaa naye vipi yule? Kwa nini? Ndugu yake amemkata, sijui nani amemkata, huyu nani amemkata. Kakosana mpaka pengine na wazazi wake. Hazungumzi pengine na mzazi wake. Wako watu waishi namna hiyo. Maisha ya dhiki sana. Huyo atapata tabu huyo. Au za kashata zake za 200 pia 200 hapati. Siku kashata ilianguka kaingia mchangani, sijui nini. Mara kaja mtoto wake kaiba, mara kafanya nini. Yaani apata tabu tu, apata tabu tu. Apata shida tu. Kumbe kwa sababu ya kukata kizazi. Wewe waona kila lako unalolifanya haliwi sawa sawa kwa sababu umekata kizazi. Unganisha kizazi uone baraka katika mali yako, baraka katika umri wako. Faliyasir rahimahu, aunganishe kizazi chake. Hadith muttafaqun alayh. Silatu rahim sababun lidukhuli aljanna, na hii tumetaja. Kuunganisha kizazi sababu ya kuingia peponi. Saala rajulun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi Abi Ayyub al-Ansari, hii tumetaja hii hadithi tushaizungumzia. Hadithi Abi Ayyub al-Ansari. Dullani ala amalin a'maluhu yudnini min aljanna wa yubaiduni min an-nar, qala ta'budu Allaha la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasilu dha rahimika, muttafaqun alayhi. Ni hadithi kama nilivyoeleza, tushatangulia kuieleza kwa kirefu, na ni kisa cha yule bwana mbedui aliyekuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swali zuri kama hili. Allahu musta'an.